Ladies and gentlemen, ni matumaini yangu kwamba mupo salama popote mlipo. Karibu tena kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu kutoka kwa kituo chako nambari moja pekee cha Kenyan Media. Mimi nafahamika kama Mr. Eagle Ezra, niko pelako sikio ni kumegee yale ambayo yamejiri. Siasa za Kenya zinanichekesha. Ni wazi kwamba Rais William Ruto sasa ameweza kuachilia kikosi chake kiweze kumvamia Rigathi Gachagua kwa kuweza kuitisha Mount Kenya waungane na pamoja kwa kuweza kuitisha one man one vote one shilling. Hivi karibuni Rais William Ruto ameamua kumtumia Kimani Ichung'wah mwenye amekuwa akisema kwamba hawezi akaruhusu Naibu Rais Rigathi Gachagua aweze kuleta Mlima Kenya pamoja. Hawezi akaruhusu Naibu Rais Rigathi Gachagua aweze kuitisha one man one vote one shilling. Vile vile tumeweza kumwona William Ruto akimtumia Anne Waiguru. Anne Waiguru ambaye aliweza kusema kwamba hawezi akaona jamii ya Mlima Kenya ikitengwa na Rigathi Gachagua. Namba tatu, tumeweza kumuona Oscar Sudi, mtu wa karibu wake Rais William Ruto, akimvamia Rigathi Gachagua. And you all know that ukimwona Oscar Sudi akizungumza, huyo ni William Ruto ameweza kuzungumza. Oscar Sudi ameweza kusema kwamba yeye kama kiongozi mmoja ambaye yuko ndani ya serikali ya Kenya Kwanza hawezi akaruhusu ukabila uweze kuletwa katika taifa la Kenya. Vile vile tumeweza kumwona Farouk Kibet, yule ambaye ni msaidizi wa William Ruto upande wa State House, na yeye akizungumza kwamba hawawezi wakamruhusu Rigathi Gachagua mwenye anapaswa kuweza kumsaidia William Ruto kufanya kazi aweze kugawanya taifa la Kenya. But kitu ambacho kimeweza kunishangaza, ladies and gentlemen, William Ruto ameweza kurecruit the new member ambaye ni Professor Abraham Kithure Kindiki, waziri wa usalama wa ndani. Professor Abraham Kithure Kindiki ni mmoja wa wanasiasa ambao wanatajika katika taifa la Kenya na ameweza kuingia kwenye vita vya kuweza kukataa Rigathi Gachagua asilete one man one vote one shilling, Rigathi Gachagua asiweze kuunite Mlima Kenya. Wacha tuweze kuangalia Abraham Kithure Kindiki. Mnamo mwaka 2022 kipindi cha kampeni, walikuweko watu wawili ambao walikuwa wamependekezwa kwamba waweze kuchaguliwa kama wagombea wasaidizi wa William Samoei Ruto katika uchaguzi uliopita. Viongozi kutoka upande wa Mlima Kenya wakampendekeza Kithure Kindiki, but William Ruto akamweka Kithure Kindiki kando, akamchagua Rigathi Gachagua. But now tena imeweza kuonekana wazi kwamba viongozi hao wawili wameanzana. Nataka niweze kukusomea, ladies and gentlemen, chapisho tatu ambazo Kithure Kindiki ameweza kuandika, kisha tuweze kuona mbona William Ruto ameamua kumtumia Kithure Kindiki. Katika chapisho la kwanza, Kithure Kindiki aliweza kuandika hivi: The mobilization and incitement of ethnic communities against each other is a barbaric, cruel and dangerous political misadventure that possesses grave danger to our country's future. Kenya's ugly past experience with ethnical brewed violence should jolt all of us, whatsoever tongue we speak and whatsoever part of the country we come from. To resist and to rename the shame, the propagators of ethnic hate and the us versus them narrative that nearly destroyed Kenya in December and January 2008 and 2007. Grateful to President Ruto for reminding us in his address to the nation today to eschew ethnic politics as as the sure way of shielding ourselves from taking the slippery path of hate and that has destroyed many countries. Our common survival, the unity of Kenya, and the security of our homeland supersedes any other loyalties that we may be attempted to pursue. So Kithure Kindiki anasema hivi, tendo la Rigathi Gachagua kuweza kuitisha kwamba aweze kuunganisha Mlima Kenya huenda likaweza kuweka taifa hili la Kenya pabaya. Anasema kwamba ukiweza kuangalia mahala ambapo Kenya imeweza kutoka kipindi cha kura za mwaka 2007, mwaka 2008, kipindi ambapo kila lugha ilikuwa inazungumza mambo yake, wakiruhusu mambo kama hayo, taifa la Kenya litaenda pabaya. Huyo ni kulingana na Profesa Kithure Kindiki. Chapisho la pili akasema hivi, proponents of the one man one vote one shilling mantra neither understands its implications for Kenya's future, nor do they fathom its long-term impact on the parts of Kenya they purport will benefit from it. Anatuambia kwamba hawa wale ambao wanaleta one man one vote one shilling hawaelewi madhara yake. Nanielewa? The clinch is neither a scientific principle nor it is an economic model of any stature. It is a mantra picked from casual banter and will fall flat when just opposed with the constitutional ideas and values upon which our nation is founded. Every part of Kenya is entitled to prosperity, not alone or at the expenses of any other part of Kenya, but rather as part of whole. The destiny and success of Kenya is inextricably linked to the destiny and success of each part of Kenya. One nation, one flag, one people. Huyu anasema kwamba hii issue ya one man, one vote, one shilling hata haihusiki kabisa na katiba ya Kenya. Kithure Kindiki akaja akaendelea hivi, at this best the man vote one shilling one vote slogan is sexist against women. Yaani anasema kwamba haya mambo ya kuweza kuitisha one man one vote one shilling ni kana kwamba wanataka kuweza kuwatenga akina mama kwa sababu there is no one woman there. Hivyo ndiyo anamaanisha. The constitution uses the term person and applies the pronouns he or she together in one sentence. Anasema kwamba katiba ya Kenya inasema kwamba kuna mwanaume na kuna mwanamke. Unanielewa? Lakini anasema eti kwamba kwa one man one vote one shilling mwanamke hajaweza kuhusishwa ndani. As purported principle of resources allocation, the framers of the Constitution of Kenya rejected it for its potential to fuel sexual interest to detriment of the nation as an indivisible whole. Instead, a win-win framework was upheld in Article 203 of the Constitution, by which the principles of equity, equality, equity and affirmative action are balanced to forge a resource allocation outcome that advances national unity, cohesion and a sense of belonging to everyone who calls Kenya their homeland. In sharing our national wealth, the Constitution obliges us to consider economic disparities within among counties and the need to remedy them and the need for affirmative action in respect of disadvantaged areas or groups. One nation, one flag, one people. So Bwana Kithure Kindiki Abraham Professor anatuambia kwamba haya mambo ya one man one vote one shilling ni kana kwamba wanataka kutenga akina mama kwenda nje ya serikali. Anasema kwamba Rigathi Gachagua anataka kutenga akina mama. Vile vile sasa hivi nataka uweze kusikiliza jinsi ambavyo ameweza kumtusi Rigathi Gachagua kuhusiana na hatua zake za kuweza kuunganisha Mlima Kenya. Chapisho la mwisho Kithure akaweza kusema hivi: the ongoing public debate on the best way of promoting national unity, inclusion and shared prosperity boosts Both our democratic credentials and the quest for a free, secure and stable Kenya. As a symbol of national unity, the President of Kenya, the President of the Republic, and his principal assistants have the constitutional duty to lead in the collective project of forging our national identity and sense of belonging, and further to spearhead the harmonization of subnational interest and the generation and the projection of the collective good for Kenya as a whole. Akaendelea hivi, the role, sikiliza hapo, the role of uniting families, villages, communities and other subnational identities belongs to elders and lower category public leaders whose jurisdictional mandate is limited to the subnational interests of the group or identity being united. Open and direct involvement in pursuing ethnic or other sectarian interests while holding a national office whose service are for the defense of the national interest is unconstitutional and a violation of public trust. If God and the people of Kenya privileges you to be one of the defend to defend the common national interest, you must allow other lower level leaders to be the one spearheading family, community, and the subnational agenda. The way the vision of one nation, that way the vision of one nation, one flag, one people will be accelerated. So in short, ladies and gentlemen, huyu mtu ambaye anaitwa Kithure Kindiki anamwambia Rigathi Gachagua hivi, mambo ya kutaka kuunganisha Mlima Kenya, hayo mambo ni ya village elders, sio wewe naibu rais. Wewe kama naibu rais unapaswa kuweza kuwatetea Wakenya. Ukishawatetea Wakenya wote, mambo ya kuweza kuunite Mlima Kenya, achia viongozi kama vile wabunge, viongozi kama vile magavana, viongozi kama vile MCAs, wala sio wewe. Akaendelea kumwambia hivi, ukiendelea kuunganisha Mlima Kenya utakuwa umefanya Wakenya wasikuamini. Huyo ni Abraham Kithure Kindiki. But ladies and gentlemen, katika kanda hii tunataka kuweza kuangazia mbona William Ruto ameamua kumrecruit Kithure Kindiki ili aweze kumvamia Gachagua katika hatua zake za kutaka kuunganisha Mlima Kenya pamoja na kuweza kutaka one man, one vote, one shilling. Kabla ya hilo, wacha tu niweze kukuomba kwa moyo mkunjufu, kama unatupata kwa mara ya kwanza, tafadhali chukua sekunde yako moja upige subscription, ulike video, alafu uweze kubonyeza kengele. Ladies and gentlemen, why do you think William Ruto has decided to recruit Kithure Kindiki? And why do you think Kithure Kindiki is now against Rigathi Gachagua's one man, one vote, one shilling and Mount Kenya unity? For me, reason number one, ninaona kwamba there is a strategy ambayo William Ruto ameweza kuiunda ili kuweza kuhakikisha kwamba Mlima Kenya inagawanyika. Kumbuka kwamba Kithure Kindiki ni mmoja wa viongozi kutoka upande wa Mlima Kenya ambao wanaheshimika. So William Ruto hataki Mlima Kenya iweze kuungana kwa sababu wakiungana huenda wakaweza kumlazimisha awafanyie kazi. So yeye anataka aweze kugawanya Mlima Kenya. Kama Kithure Kindiki anatoka Tharaka Nithi, kutoka Tharaka Nithi waweza kumuunga William Ruto. Kama Rigathi Gachagua anatoka upande wa Nyeri, Nyeri iweze kumuunga William Ruto. Endapo Nyeri watakataa, ukute kwamba Tharaka Nithi wapo ndani ya serikali. Na nielewa ladies and gentlemen. So William Ruto hataki kabisa masuala na Mlima Kenya kuweza kuungana pamoja waweze kuzungumza kwa sauti moja. Reason number 2 ambayo naona Kithure Kindiki anamvamia mzima mzima Rigathi Gachagua, nikiweza kuangalia vizuri, nikipima vizuri, alafu nikaweza kugundua kwamba 2022 Kithure Kindiki ndiye alikuwa amependekezwa kuweza kukua running mate wa William Ruto ambaye sasa hivi angekuwa ni naibu rais, lakini William Ruto akaweza kumchagua Rigathi Gachagua. There is a beef between Rigathi Gachagua and Kithure Kindiki of 2024, yani 2022 running mate. So yani baada hao viongozi wawili hawajaweza kuelewana. So Kithure Kindiki ni kana kwamba ameweza kupata nafasi nzuri ya kuweza kumlima Rigathi Gachagua kwamba wewe ile nafasi ambayo unashikilia ni yangu ilikuwa. Wewe umeweza kuwekwa hapo, umeanza kuleta mambo na ya unity, umeanza kuleta mambo na one man, one vote, one shilling. Na kuna kitu kingine namba 3 ambacho nimeweza kukiona, ladies and gentlemen. Nikiweza kuangalia vizuri jinsi ambavyo William Ruto ameweza kuwaleta Kimani Ichung'wah pamoja, ameweza kumleta Anne Waiguru pamoja, ameweza kumleta Oscar Sudi, ameweza kumleta Farouk Kibet, ameweza kumleta Kithure Kindiki. There is a plan and a strategy to isolate Rigathi Gachagua from Mount Kenya. Yani from the government kuniradhi. Anataka aweze kumuisolate Rigathi Gachagua kutoka kwa hii serikali ya Kenya Kwanza, the way William Ruto was isolated by Uhuru Kenyatta. Unajua William Ruto anataka kuweza kumwambia Rigathi Gachagua hivi, you see young man, you see Mount Kenya or Kenya is bigger than Mount Kenya. So hayo mambo yenye nataka kuniambia eti kwamba niweze kufanyia Mount Kenya kila kitu, niwapee one man one vote one shilling, uweze kuunite. Mount Kenya is smaller than Kenya. Na nielewa? Ili William Ruto aweze kumwambia Rigathi Gachagua eti kwamba Kenya is larger than Mount Kenya is to isolate him. Kitu kingine ambacho nimeweza kuona Rigathi Gachagua, yani nimeweza kuona ladies and gentlemen kutoka hapa, ni ishara kwamba Mlima Kenya wameweza kumuasi William Ruto. Kipindi ambapo wameweza kumuasi William Ruto, ukiweza kuangalia upande wa Nyeri sasa hivi wanaimba one man one vote one shilling. Kiambu wanaimba one man one vote one shilling. William Ruto anataka kuweza angalau aweze kupata baadhi ya viongozi ambao watakuwa wana mkampenia upande wa Mlima Kenya, and that's why ameamua kumweza kumtumia Kithure Kindiki. Unaona, endapo Mlima Kenya itaweza kugawanyika, ukute kwamba William Ruto yuko na kura za Mount Kenya East, wengine wakiendelea kukataa, ukute kwamba kuna kura za Meru. Na kitu kingine ambacho nimeweza kuona hapo, ladies and gentlemen, there is a way William Ruto is trying to checkmate Rigathi Gachagua, by the way, because ameamua kumtumia Kithure Kindiki. Kithure Kindiki mwenye ameweza kuamua kumsomea sheria. Kindiki anamwambia hivi, kwa katiba afisi ya naibu rais inafaa kuunganisha Wakenya wote. Nafasi ya kuweza kuunganisha jamii waachia wabunge, waachia magavana. So William Ruto ameamua kumtumia Kithure Kindiki ili kuweza kucheckmate Rigathi Gachagua. Amwambie, you see, afisi yako inafaa kuunganisha Wakenya wote, sio kuweza kuunganisha Mlima Kenya peke yake. Anyway, I don't know what is your take, ladies and gentlemen, that is my take. Naomba uweze kunipea wazo lako tuweze kupatana kwa kanda ijayo tafadhali.